Mganga, nimekuja hapa nataka kujua Emi alifika hapa na ukamwongeza nguvu upya?
Wewe njoo kwa ustaarabu katika kilinge hiki. Sijawahi hata siku moja kuja kufokewa kilingeni kwangu. Ongea taratibu nitakuelewa.
Samahani mganga, naomba uniambie, rafiki yangu alikuja tena hapa?
Ni kweli alikuja hapa. Alikuja kulia shida zake. Mimi nilimsaidia na nguvu nilimuongeza. Vipi, kuna tatizo?
Hizo nguvu ulizompatia zinaniasili mimi. Emi ameachana na mwanaume wake. Mimi nimempokea, anakula kwangu, analala kwangu, kila kitu anafanya pale. Lakini leo Emi anafikia hatua kunidhuru mimi. Tunapigana. Kwa hiyo mganga, nimekuja unisaidie kunipa nguvu ambazo itakuwa zaidi yake yeye.
Inawezekanaje? Amekuja hapa kuomba nguvu, anahitaji kinga na kuweza kumpata mumewe. Vipi mnakuja kugombana nyie kwa nyie?
Sielewi mganga, ila mimi nilichokuwa naomba unipatie nguvu zaidi ya zile.
Naweza nikakupatia nguvu, lakini sihitaji mgombane kati ya wewe na yeye. Nitakusaidia, lakini sitakupa dawa ili uende ukamzuru mwenzio. Nitakupa dawa na kukuongeza nguvu ili muende mkawe kitu kimoja. Unanielewa?
Mganga, naomba uniongeze nguvu kidogo. Yule ataninyanyasa yule.
Nakuelewa unachokiongea, ila siwezi nikakuongeza nguvu zaidi kabla sijaangalia nafsi yako inawaza nini.
Mama wa kambo, mbona unitesa? Nimekukosea nini mama?
Ehe, mpenzi wangu, maana ulivyoniambia unaumwa nimetoka huko nina wasiwasi yani. Nimeshindwa hata kukuchukulia dawa dukani. Niambie kuna shida nini maana hapa kama ngipo sawa kabisa.
Mpenzi wangu, mimi hata siumwi, ila nimekuita hapa nikwambie mimi nina mimba.
Eh. Ndio maana nimeamka tumbo linatetemeka. Kumbe ushaamunya. Sasa mimba unapata eh. Wanachoka na haya mambo. Sasa mimba ni ndo eh. Sasa mimba unapataje pataje? Mimba tena sasa hiyo mimba eh. Hata mipango yenyewe haijakamilika. Shamba hata kuliuza bado. Huyo mtoto analelewaje lelewaje? Sina atakuja kuwa chokola mtoto lenyewe litakuwa linakaa kaa chafu chafu. Eh, mabonye mabonye ushanikera kwani. Sasa hata hiyo iPhone ndo kwanza nimeiagizia, eh? Imepandishwa kwenye ndege inataka itue. Hiyo iPhone unachezeaje na mtoto? Kama hajaipasua kitu chenyewe unajua eh. Hii kesi ishakuwa ngumu. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Mpenzi wangu, mimi hata sielewi, ndio maana nimekuita wewe, wewe ndio mwenye maamuzi.
Hii kesi ishakuwa ngumu. Sasa hapa cha kufanya ngoja mimi nikajifikirie huko. Nikawaze na halmashauri yangu ya kichwa. Nikirudi hapa kila kitu kitakuwa mswani. Mambo yatakuwa ewa. Usio na wasiwasi, sawa?
Sawa.
Usio na wasiwasi, niamini. Kibusi cha mbalimbali. Domo uchungu. Ngoja nikafikirie narudi.
Hongera Mama Kija. Sasa hapo ndo utaona kati ya wewe na mimi nani wa kwanza kuondoka.
Mbona kuna kitu unafikiria? Naomba hicho unachokifikiria ukitoe kwenye nafsi yako, kwani kama utaendelea kuwa hivyo hivyo sitaweza kukusaidia chochote. Umenielewa?
Nimekuelewa mtaalamu.
Shika hii dawa. Ukifika nyumbani, pika chakula, changanya na hiyo dawa. Naomba mle wote kwa pamoja. Sawa?
Sasa mganga, mimi na Emi tumegombana tena ugomvi mkubwa. Inawezekanaje leo nipike chakula nimwambie njoo tule akakubali?
Ni kweli mmegombana, lakini ukifika pale jishushe, kuwa mpole, na imani mtakula pamoja. Lakini pia msijisahau sana kuhusu ahadi yenu mlioiweka ya kafara. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Umefuata nini hapa?
Ndugu wangu, mimi nimekuja hapa sio kwa ubaya. Nimekuja kwa jambo zuri tu. Naomba uweze kunisikiliza. Ni mara kadhaa shemeji alikuwa akinisumbua na kunilia kwamba anataka kurudi kwako. Loni, usipende kusikiliza maneno ya watu. Unamfukuza mwanamke ambaye anakupenda kwa dhati na analea mtoto sio wa kwake. Naomba tu kwamba uweze kufungua moyo wako, uweze kumruhusu Emi aweze kuja kwako hapa.
Wewe umeoa? Si unazeeka hapo? Unawezaje kushauri mambo ya ndoa ikiwa wewe bado hujaoa? Unajua nini kuhusu ndoa wewe? Alafu mimi na wewe udugu si umeshavunjika? Ni kitu gani ambacho kimekusukuma wewe kutoka ulikotoka na kuja hapa?
Hapana. Undugu mimi na wewe hauwezi kuisha leo wala kesho. Najua tu ni shetani tu alipita katikati yetu. Nikakujibu majibu ambavyo sivyo. Niliharibu sana yani. Naomba uweze kunielewa Loni.
Hebu nenda kamwambie Emi kama yeye ndo alokutuma basi amefeli. Na kitu kingine, udugu umeshauvunja wewe mwenyewe, na mimi sina mamlaka ya kuurudisha udugu. Nimeshakubali kwamba mimi sina ndugu, sijui umenielewa? Kwa hiyo iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kukanyaga kwenye mji wangu.
Hapana mdogo wangu, hemu usifikie huko. Mimi nimekuja hapa kwa nia nzuri tu. Uwezi kumrudisha shemeji yangu. Shemeji yangu anakupenda.
Mimi nadhani kwa nilivyozungumza umenielewa. Sina sababu ya kurudia rudia maneno. Mimi sio ndugu yako na hakuna chochote kile ambacho nakidai hapa. Hivyo basi ondoka.
Mimi siwezi
Toka bwana.
Loni.
Pumbavu wewe. Taka kunipa kesi tu.
Wewe maisha gani hayo? Yaani tunaishi nyumba moja hata salamu hamna.
Kwani hujaniona ukaanza kunisalimia mpaka mimi nianze?
Sikiza nikwambie ndugu yangu, yalopita fanya nipite. Yaani mimi roho yangu safi kabisa. Tuyaache hayo, tugange yajayo.
Kama moyo wako wewe ndo baridi. Mimi mwenzio moyo wangu kukana kinyongo miaka ushindi. Yaani ukinuna mimi najua kununa, ukicheka mimi nipo kama kioo. Sijui umenielewa?
Haina haja mimi nawe kuishi hivyo. Mimi na wewe ni marafiki. Kwa hiyo mimi naandaa chakula hapa. Naomba ukae hapo usubiri chakula ule, alafu ndio uendelee na mishe zako.
Mimi nina haraka huko ninapoenda. Kama kuna uwezekano, wewe pika, mimi utaniwekea chakula changu.
Mimi nasubiri ule hiki chakula. Ukisha kula hiki chakula, humu ndani tutakuwa sawa. Tupigane kama mandonga.
Kunisitiri, machozi yananitiri.
Kalia, mbona unakuwa hivyo? Tuachane na hayo. Nimekutafuta sana wewe mwanamke. Sikujua nianzie wapi na niishie wapi ili niweze kukupata. Ila ninachoshukuru Mungu amekurudisha kwa ajili yangu. Na pia natumai tutaendeleza pale tulipoishia, si ndio mami?
Sikia Mabala, mimi sijashukuru Mungu kunikutanisha na wewe. Hivi unajua wewe ndio chanzo cha mimi kuachana na mume wangu? Sasa basi, kaa mbali na mimi. Ukiona napita, wewe pita kulia, mimi nipita kushoto. Sihitaji mazungumzo wala maelewano wala ukaribu na wewe.
Kwa nini sasa unanifanyia hivyo? Wakati unajua ni kiasi gani jinsi nilivyohangaika kwa ajili yako. Unajua ni kiasi gani nilivyoteseka kwa sababu yako. Hapana, usinifanyie hivyo Kalia. Mimi nakupenda sana, siwezi kuishi bila wewe.
Koma. Tena koma. Sikupendi, sikutaki wala sikuhitaji. Tena ukiniona napita, kaa mbali. Yaani mimi na wewe sasa hivi kama maji na moto, hatuwezi kupika chungu kimoja. Ukiniona napita, kaa pembeni. Hata njia yenyewe naona kama mkosi vile.
Sawa. Ila kwa kuwa umerudi, nitakupata.
Shemeji, habari yako?
Wewe umepona pona vipi? Wewe una roho ya paka eh? Nataka uniambie nani kakusaidia.
Kiukweli shemeji, alonisaidia ni Nduna. Lakini shemeji, anasababisha mambo yote haya ni Nduna. Ndio amefanya mimi nisifanye kazi yako. Lakini nakuahidi nitafanya kazi yako vizuri sana. Na unavyoniona sasa hivi hapa, natoka kwa mdogo wangu Loni. Ila Loni hataki kunielewa kabisa.
Mpumbavu wewe. Kwa kazi gani unataka kwenda kuifanya saa hizi? Yaani umechelewesha kazi yangu mpaka Mama Selina karudi.
Amerudi? Mimi natoka sasa hivi kwa Loni. Huyo Mama Selina sijamuona. Amerudi saa ngapi?
Nyamaza. Yote umesababisha wewe. Alafu sasa unajifanya amerudi kwa hujui au? Wewe. Kama ulipona mara ya kwanza, tilipu utoboi. Kaa kwa makini.
Shemeji. Shit.
Ehe, niambie ndugu yangu.
Ndugu yangu, mimi nina tatizo.
Una tatizo, tuna tatizo. Sema tuna tatizo.
Sawa. Ndugu yangu tuna tatizo.
Tatizo gani?
Unamjua yule demu pale kati pale kwa Bi Mwenda kwa nyuma ile nyumba pale ndogo ndogo hivi. Tumempa mimba.
Na nani? Tume ume. Sema umempa mimba.
Sawa yaishe.
Tume na nani?
Sasa ndugu yangu nimekuja hapa unipe ushauri tunafanyaje? Na unishamunya kama mtoto wa watu ana mimba.
Hiyo mimba ya nani?
Mimba ya mjusi.
Ah, mjusi wenyewe wewe mwingine.
Yaani shida yako ndugu yangu mdoto upo na utani. Mimi nakwambia mimi nimempa mimba. Mimba ya nani? Ya mjusi.
Sasa wewe ndugu yangu, maisha yako yalivyo, unampa mtu mimba, anabeba mimba. Wewe unataka kumweka wapi? Mapenzi unafanyia kwenye mipagala, mijumba mibovu.
Basi.
Nakwambia ukweli.
Sasa neno la majumbani nimepata nini hapa mipagala?
Hiyo mimba toa. Sikia. Tafuta kikombe, majivu, chini tia kijinga cha moto. Akitoa usiwepo. Akiwepo akifa sikujui. Unakamatwa peke yako, hakuna anayeleta ugali kwenye kesi ya mauaji.
Kwa mimba itolewe. Kwa hiyo dawa nikimwekea inatoka kweli?
Majivu na moto. Utaua, tafuta miarovera ndugu yangu. Hata kama kumwekea mtu majivu na moto.
Sasa unaona sikuelewi.
Unataka tafuta mwarovera 140 changanya, mpe kwenye kikombe. Anakunywa, mimba inatoka. Wewe usiwepo hapo, anagugumika na tumbo. Mimba inatoka, wewe muda huo haupo. Akimaliza hapo maisha yanaenda safi. Ndugu yangu, shati unavaa moja, unataka mpe mtu mimba. Tabadilisha mashati kweli wewe baba.
Sasa huyo mtoto akitolewa yani mimi sizuliki yani sasa hivi mimi naitwa wapi ndugu yangu na 40?
Mi aloe vera pale pale kwao nyuma ipo. Utafungwa ndugu yangu.
Basi sawa, mimi ushauri wako nimeukubali ndugu yangu. Nitatafuta 40, nitafanya hilo swala. Ila nikifanya si fresh.
Homo.
Yote anafanya rafiki yangu mtoto linanitokea usiku. Baridi, mimi swali limeisha ndugu yangu, nashukuru kwa ushauri wako.
Baba mimimba.
Wewe tena sasa ili swali liishie hapa hapo, sote na kila mtu nyanya ninja kausha. Mtoto wa kiume kaza.
Aye, kakuwa mwana kakuwa. Yaani umekuwa mpaka umetia mimba kijana. Oh, wewe unajisifia wanaume. Zaa kama wewe mwanaume. Zaa ule. Shati moja unataka kutia mimba watu. Kwa Bi Mwenda, Mwenda baba.
Mganga, dawa yako ulionipatia haijafanya kazi. Na mbaya zaidi, leo nikamrudisha mkewe pale nyumbani. Sasa nataka uniambie, hiyo dawa ulinipa ina kazi gani?
Unajua kabisa sitaki kupigiwa kelele. Unataka kuniambia masharti yote umeyafuata?
Ndiyo, nilioga na nilijichanja.
Ya kwenye chakula?
Ya chakula sijafanikisha, maana siishi naye sasa hivi.
Sasa kama ya kwenye chakula hujafanikiwa, unakujaje kunipigia makelele kwenye kilinge changu? Alafu sijawahi kupigiwa kelele na mtu yoyote kwenye kilinge changu. Sikia nikwambie. Cha kufanya ni kitu hiki kwa kukusaidia. Pale nyumbani kwao kuna mdogo wake Loni. Naomba ushirikiane naye, huyo atakusaidia kwa sababu yule mdogo wake Loni na wifi yake hawaelewani. Ukishindwa hapo, usirudi tena hapa. Maana huo ndo msaada wangu wa mwisho. Umenielewa?
Sasa nafanyeje fanyeje?
Kwani dawa huna?
Nayo.
Sasa kama unayo, naomba uende. Nenda!
Nipishe nipite.